Mtazamaji, kama una roho ngumu usitazame hii video. Kama una roho ngumu usitazame hii video. Huu ndio mwisho, huu ndio mwisho wake. Imefikia mwisho wa Kiboko ya Wachawi pamoja na mwenzake ambaye amemuua karibuni. Kiboko ya Wachawi hana tena nafasi. Kikubwa mtazamaji, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Kama huja subscribe utakuwa ni mpumbavu, unakosa vitu ambavyo vipo direct na vitu vya kisomo. Naenda kufunua madudu. Tazama hiki kilichopo hapa. Haya ni madudu ambayo ameacha. Na haya madudu amemwachia nani? Amemwachia mwenzake, na mwenzake amekufa. Amekufa kwa sababu gani? Kwa sababu aliweza kujiunga na chama na akafeli kutoa 500,000 500. Ndio maana mwenzake amekufa. Mwenzake anazidi kuambia waumini watoe 500,000, yeye alishindwa. Nasema kama una roho ngumu hii video usitazame. Mtazamaji, ungana na mimi mpaka mwisho wa hiki kipindi, ndio utakapokuta kwamba madudu yako wapi. Naomba ungane na mimi. Kikubwa anza kusubscribe ndio itazame video. Tuombe kwanza. Mungu Baba, tutie neema na nguvu tuweze kufichua haya maovu. Amen. Ukizungumzia Freemason unazungumzia memba wote walioko kwenye chama huru. Naomba naenda kukuonesha vitu vya ajabu na ujumbe mzito na klipu ambayo ametutumia Kiboko ya Wachawi, akidai kwamba yeye mpaka sasa anaenda kuiteketeza damu ya Tanzania. Kikubwa kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili upate notification soon habari zetu zitakavyokuwa hewani. Ishara zote za Freemason zaonekana katika hiki chumba. Unaambiwa huku ndiko matambiko yalikokuwa yanafanyikia. Kwa nini waliyaleta haya matambiko? Mtazamaji, tazama kwanza hii ishara ilivyokaa. Ishara hii ilivyokaa ni ishara ya pembe tatu, na pembe tatu siku zote huonesha Freemason wapo kazini. Kwa nini Freemason wanafanya kazi hii? Hebu angalia, kuna kikombe chekundu, mishumaa miekundu. Amini na utambue, ujue kwamba Freemason wanaweza kuiteka dunia wakati wowote. Naomba nikwambie kwamba watu wote maarufu wanawatumia chama cha Freemason kutenda miujiza. Na ukiangalia kwamba Freemason walishapanga kwamba muda wote na saa yoyote dunia wataweza kuiteketeza. Kiboko ya Wachawi alionekana akidhulumu fedha za watu pamoja na utajiri uliotukuka. Amechukua 500,000 za watu ambazo Watanzania walikuwa wanategemea. Lakini leo hii usiku wa manane ameweza kutuma ujumbe mzito. Ujumbe huo ukionyesha kwamba anafanya sala ya Freemason na anampokea memba wake mpya ambaye amekufa kimwili lakini kiroho yupo hai. Kama mimi nitakufa, acha nife, lakini hizi siri lazima nizitoe, maana hili ndo la mwisho kulisema, sitosema jingine. Mtazamaji, na kuonesha kwamba hiki ni chumba. Najaribu kung'ang'ana kwa sababu hakifunguki. Hiki ni chumba, lakini kwenye chumba hiki unauona mlango wa kwanza huu, mlango wa pili ni huu, kwamba imeonekana tayari devo. Na hapa unaiona chini, hii hapa ni sanda. Hii ni sanda. Sanda imewekwa chini na imetandikwa. Hebu tazama mtazamaji, imeanzia hapa na kwenda hadi kule, kwamba kipindi wanapita watapita kwenye kitambaa cheupe, basi mwili wake utakuja ulazwe hapa. Ukishalazwa utaweza kuoshwa kwa masaa yasiyopungua 15. Baada ya hapo wataenda kufanyia masaji ya hatari, ndo utakapotambua kwamba hawa jamaa ni hatari. Angalia kwanza kitu ambacho wamekifanya hapa. Tazama mwenyewe mtazamaji kwamba wameweza kuitengeneza nembo ya ishara ya pembe tatu. Tazama ambapo kuna engo 90 zilizotimia. Hapo ndipo wanaweza kuifanya sala usiku na mchana, na hicho kidude chekundu hapo watafanya sala Ambapo wataweza kukaribisha mwili wa mtu yoyote wakati wowote na saa yoyote. Mtazamaji, sipendi mimi kukukera na kuonesha maovu. Kikubwa kumbuka kusubscribe. Sasa wewe usisubscribe alafu utegemee utayaona matunda au utaona vitu bora viliopo. Hapana. Naenda kukuhakikishia kabisa kwamba vitu vizuri vinahitajika uwe umakini wa hali ya juu. Naanza kutoa historia fupi ya ndugu pamoja na watu waliochafua hiki chama. Kumbe inasemekana chama na utajiri wote ambao uliachwa ulianzishwa mwaka 1912 ambapo babu yake na mtu mzima na kiboko ya wachawi aliweza kuitumia ishara unayoiona hapa kama ni njia ya kutafuta pesa. Na ukiangalia watu walimwamini na waumini mbalimbali waliumia kwa sababu walikutana na majoka na majoka na majoka. Je, hii mijoka imekuja kufanya nini? Haya majoka yamekuja kuweza kuteketeza, na haya yanaweza kufunga kizazi, yanaweza kufunga dunia na watu wakapotea ovyo. Watu pasipo kujitambua, ndio maana wakaweza kufanya hivi vitu. Hebu tazama, hii ni mishumaa. Mishumaa iliyowekwa ina rangi nyekundu, kila kitu ni nyekundu, alafu kuna kitambaa cheupe. Ina maana mwili wake utakavyoletwa hapa. Mtazamaji, ngoja nizime taa afu uone. Umeona? Umeona hivi vitu kwamba hiki ni chumba cha giza. Kuna vitu havieleweki vimetandikwa hapa chini, kuna hayo madude, hebu tazama kule. Lakini ukifika hapa unakuja unajikutia kwamba kuna ishara na nembo za kutisha. Tunaenda kuikagua kwamba kwa nini waliweka hii ishara ya Freemason na kwa nini Freemason waliamua kukitenga hiki chumba iwe sehemu ya utekelezaji wa Lucifer. Nasema hivi kwamba Freemason wanaweza kukubadilisha wewe kwa wakati wowote na muda wowote, na wanaweza wakakufanya uwe tajiri muda wowote. Nakumbuka mimi kipindi nimejiunga katika hiki chama katika mwaka wa 1913, niliweza kukutana kwamba vitu ambavyo niweza 1983, ambapo niliweza kwamba kwa mara ya kwanza walinipa milioni zisizopungua 500, ambapo baada ya kunipa hizo fedha waliniambia tumia uwezavyo ndani ya miezi mitatu ziwe zimeisha. Ndio maana unakutaka kwamba wasanii wakubwa wakishapata pesa wanavuruga. Leo klabu hii, mara leo yuko Marekani, leo yuko Spain, ana spend kwa sababu wamemhakikishia kwamba hizo hela zikiisha ndio mtihani wako ya kwanza. Na ni kweli niliweza. Ndio maana kuna wengine wananunua magari, ndege, nyumba. Hili linasababishwa kwamba tayari wamekubali kwamba tutatoa kafara ya aina yoyote. Mfano mzuri ni msanii Diamond Platnumz ambaye yeye pia ni memba na mkuu wa Lucifer wa chama hicho. Kwa nini alimuunganisha? Kumbe aliunganishwa na Diamond Platnumz. Platnumz aliweza kumuunganisha kijana wa watu kurejea kwenye hiki chama, na madudu yaliyosababishwa ndo haya. Ndo maana unakuta kwamba kiboko ya wachawi naye anarudi, anaweza kutumia miujiza mikali, anakwambia anajenga kanisa tempo kubwa, ambapo katika hilo tempo atahakikisha baadhi ya Watanzania watakuwa wanakwenda kule kwa ajili ya kupata maombi na vitu mbalimbali. Mtazamaji, kama huja subscribe, mimi naweza nikasema wewe ni mmoja wa watu ambao ni wapumbavu, kwa sababu wanashindwa kusubscribe ili waweze kupata story nzuri, story ambazo zina ukweli ndani yake. Kesho nitakuletea kisa na mkasa cha kaburi kufumuka. Kaburi baada ya kufumuka ndio utakapojua kwamba inabidi uishi katika ndoto za hali ya juu. Naamini mtazamaji, kuna baadhi ya watu hawataniamini na hawatajua kwamba mimi ni nani katika hii dunia, lakini nataka niwaambie hivi, mimi ni mtu tu wa kawaida na ni simple, lakini pia ni mchungaji, mchungaji mwambwembwe. Nashirikiana na watu mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali, Asia, Amerika, wapi, lakini maskini huwa hawaelewi. Wewe unayenitazama ni mmoja wa watu wa maskini ambao hawaelewi. Maskini Haeleweki hata siku moja. Hata mwambie bwana, tumia njia hii na hii ili uweze kutoboa kimaisha, maskini hawezi kukuelewa. Maskini huwa anaamini kila kinachosemwa ni uongo. Kama uamini, maskini hata akiambiwa na tajiri kwamba tajiri huwa halali, huwa anaamini ni uongo, kwa sababu akili yake imekaa kimaskini, mawazo yake yamekaa kimaskini, yeye mwenyewe pia ni maskini, macho ya kimaskini, meno ya kimaskini, hata staili za kula za maskini ni tofauti na tajiri. Maskini lazima kipindi cha kula ataanza kusujudu, lakini tajiri anakula ana relax. Hata ulalaji wake, maskini analala staili moja tu, kifo cha mende. Lakini tajiri atalala kila staili kwa sababu ana fedha, hata akiteguka anaweka kujitibia. Sasa maskini ulale staili zingine, je, utaweza? Nikinukuu kwamba Bible inasema ni heri maskini kupita katika tundu la sindano, lakini sio ngamia kuona ufalme wa mbinguni. Wana pia wanasema hivi, ni heri ngamia kupita kwenye tundu la sindano, lakini sio tajiri. Ile kauli ukiisikiliza ina vice versa ndani yake. Naomba nikulifai kitu kimoja, kama uniamini wewe maskini. Cha kwanza ni kitu kifuatacho. Hivi unawakumbuka watu ambao wametoa sadaka nzuri kwa Mungu? Je, ndio walipokelewa hawakupokelewa? Yoyote ambaye Kaini na Abeli. Kaini anakuja kumuua Abeli kwa sababu ya kitu kimoja. Mwenzake alitoa ndama aliyenona. Toweni ndama aliyonona. Ndama aliyonona alimpendeza Mungu. Je, hizo 500,000 ambazo mlikuwa mnazitoa kwa nani, ina maana zikiwa zikimpendeza Mungu ndio maana mnabarikiwa. Sasa hamtaki. Lakini maskini atabaki analalamika, oh, sijui 500,000 ni ndefu. Unatoa 500,000 unapata milioni 15. Unaona hiyo faida? Ndio maana nakwambia hiki ni chumba cha secret mission. Nikimaanisha secret mission namaanisha kwamba usiri, jitihada za siri. Siri kubwa zimejificha humu. Siri na madudu yamejificha humu. Jamani mtazamaji, naomba tufatane mimi na wewe ukatazame madudu yaliyojaa katika hiki chumba. Sipendi kukuonesha kwamba nini. Tazama kwanza sanda, kitambaa cha kuzikia mtu wamekitandika chini. Hicho chumba kipo gizani. Tazama, tazama hadi hapo. Unaona? Lakini ukitazama kule kuna mishumaa inawaka. Pale ndo unaambiwa kwamba pesa huwa zinatengenezwa. Pesa zikishatengenezwa watu wanapiga fedha. Na akishapiga fedha ndo unakuja unatambua kwamba dunia inahitaji umakini. Ndio maana matajiri watazidi kuwa matajiri kwa sababu wenzetu wanajituma. Hili ni hatari. Hili ni hatari. Mtazamaji, kama huna roho ngumu, namba hii video usiitazame. Hili ni la mwisho kabisa kusema. Kama huna roho ngumu, naomba video hii usitazame. Kikubwa subscribe. Ukisha subscribe, like, comment na share. Ukisha share ndio utajua kwamba je, nini kinaongeleka humu ndani.